Miongoni mwa wasanii ambao wanapitia hali ngumu kimahusiano sasa hivi, nadhani Harmonize unaweza ukamweka kwenye nafasi ya kwanza. Konde Boy mapenzi yanamtesa kwelikweli. Na kwa taarifa kutoka kwa mbea mzuri mzuri, mpaka kufikia sasa yule bidada kutoka South Africa Aunty Mori amekimbia bwana. Na kwa mujibu wa video mbalimbali ambazo nimeziona, inasemekana eti alitaka kumpiga, alitaka kuondoka na mali za Harmonize. Kama ambavyo unajua wanawake wa South Africa wana tabia hizo, ukijichanganya kidogo wanakupiga, wanasepa na mali zako. Sasa Harmonize ni kama alitaka kujichanganya kwa huyu bidada, ambaye ni taarifa ya kushangaza kidogo, kwa sababu ni siku chache tu zimepita toka tumekuja kujua kwamba wana dates, walikuja kutujuza na ilionekana kama ni couple ambayo inaendana, kwa sababu wote walikuwa wanabeba gym, wote wamekomaa kweli kweli, wamejaza, au sio? Sasa hii taarifa kwa wananzengo sio nzuri, lakini ni taarifa njema kwamba Harmonize hakuchukuliwa kitu chochote mpaka kufikia sasa. Nitakuwekea baadhi ya video ambazo watu wanazungumza kwa ushahidi zaidi. Unajua sasa hivi mambo ni kwa ushahidi, hatuongei bila ushahidi, au sio? Sasa kwa taarifa ambayo nakupa hapa ni kwamba huyu mrembo alitaka kukimbia kipindi ambacho Harmonize hakuwepo. Harmonize alikuwa Zanzibar anafanya show za kampeni za CCM kama ambavyo unafahamu sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi. Sasa mrembo alikuwa amebaki hapa Bongo, na kitu ambacho kilitokea, mrembo baada ya kujua kwamba Harmonize yupo na yupo mbali, alichukua ile gari mpya Harmonize ambayo Harmonize aliinunua kwa ajili ya Kajala. Aliandika Kajala ngapi ile Defender, si ndio? Sasa baada ya kuondoka nayo, mlinzi wa Harmonize ndo akamtonya kwamba bidada anaondoka hapa, na inaonekana kwamba alifungasha vitu vyake vyote kwenye begi, lakini mlinzi ni kama aliguess tu. So moja kwa moja mrembo alienda zake Don Bosco, na huko alienda kukutana na rafiki yake mwingine ili apange safari ya kwenda airport na asepe. Kwa ushahidi zaidi na kuwekea video hapa usikilize namna ambavyo situation ilikuwa, kwa sababu sasa hivi hatuongei bila ushahidi. Mrembo wa Harmonize kaondoka na alitaka kukimbia. Hebu sikiliza kwanza hii video hapa.
Rafiki yake sasa, baada ya kumaliza ngumi pale, ampeleke wapi?
Airport.
Airport. Sisi hapa jui.
Ah.
Sasa Konde mlinzi kapiga simu, oya mjeshi, mama imetoka hapa na imetoka na ile gari ambayo utakagi mtu aguse. Gari gani? Defender. Oh, naambiwa Konde kafanya anachokifanya. Bahati nzuri siku hiyo usiku alikuwa na show Konde mama maeneo ya Tegeta. Kwa hiyo naambiwa ikabidi apate private jet fulani wa chap, akaja town, simu nyingi kuita kwa wana li.
Ah.
Wa mama ameondoka na Defender hapo, hakikisheni mnamtafuta, mnamfuatilia, mnamtrack, mjue yuko wapi ili nimfuate. Si unajua kumbe point ilikuwa ni kwamba hiyo rafiki yake sasa baada ya kumaliza Konde kawasha V8 tunaambiwa, umeelewa? Hadi Don Bosco. Don Bosco Konde anambia mama, hii ndinga mimi sitaki mtu aguse.
Ndio.
Nipe funguo hiyo gari, chukua hii funguo ya V8. Baki na nini?
Na V8.
Mimi acha niondoke na nini? Na Defender.
Na Defender.
Hata Maza akaleta ubishi yule demu, naambiwa kwa nini aleta ubishi? Kwa sababu alikuwa hataki Konde aone yale mabegi sikapandisha kwenye Defender. Kwa hiyo hataki kumwachia Defender gari.
Ndio. Ah. Kwa hiyo kumbe unachoona nimesikia kwamba mama alikuwa anataka kuondoka bila Harmonize kujua.
Anamtoroka. Si ndio? Sasa kwa hiyo ile kwamba nakuachaje Defender wakati kuna mabegi yangu utajua. Kuna ndio mama akaeka kauzime pale. Ah, mimi Defender sikuachi.
Mimi nataka Defender.
Mimi nataka diff.
Wewe baki na
Wewe baki na V8, mimi diff. Naambia South Africa Konde anataka diff tu kaka. Sina, I need Defender. Ebon, how? I need diff. You live with your V8. I need diff. Konde boy.
Aya, so far Konde alijua yule mama aliendesha vipi mpaka kufika kwa yule rafiki yake?
Ah, sasa sio mambo ya mitandao, anajua Google Map. Sasa kitu ambacho kwa hataki yeye ni kwamba yule mama aendeshe gari kwanza, sio Mtanzania na vitu kama hivyo, lakini pia unajua baba ana gari yake fulani ambayo hataki kuendesha yoyote.
Hana leseni na nini?
Konde akasema hapana, anachukua private jet kutoka Zanzibar, itabidi arudishe gari. Sasa Konde anamwambia rudisha gari, chukua hii V8 na nini, mama anakataa. Konde muda unaenda sasa, ana show wapi?
Tegeta.
Hiyo mida saa ngapi unajua? Saa 3, saa 4 na saa 5.
Usiku.
Ndio anaondoka mama.
Ah.
Si mtu asione kaka, ulishaambiwa anaondoka.
Ah.
Umeelewa? Kwa Konde ikabidi sasa anawahi show, kisha chukua hela za watu. Kwa kapigiwa wanaye wawili watatu kwamba wanangu njooni hapa 1 2 3 kama vipi nini najua. Alikonunua gari sasa kama funguo nyingine njoo na funguo, ndio pale Don Bosco chukueni gari ondoke nalo kweli.
Ondoke na. Kwa mimi na waisho.
Konde sikaenda kwa show, kawapigia wana waje wachukue gari. Ah, wana bidada South Africa wa leo. Yule na rafiki yake ambaye alikuwa pale kwenye ngumi.
Aja. Oya, amepitia komando ni?
Airport. Unaambiwa yule maza kaingia hadi airport kaka, kachukua magari mabegi yake kaingiza kwenye ndege, kachukua na funguo ya ndinga.
Jadi.
Alafu tunajua ile video call fulani Anampigia mkono Konde Boy mjeshi. So unajua pale airport kuna I miss you, sijui mpenzi, kwamba mnavyoagana pale.
Ile sasa ile ni Terminal 3.
Sasa mbona sasa mama.
Sasa hivi ndivyo ambavyo mchongo ulikuwa, na hii ni kwa mujibu wa Crown na ni wambea wazuri wanzuri wananzengo zetu, au sio? Ukiangalia kwa taarifa ambazo zipo mpaka sasa, hawa watu ni kweli walikuwa kwenye mahusiano, walikuwa na dates, japokuwa hawakuiweka hadharani, lakini kama ulipita kwenye account ya huyu bidada Aunty Molly utakuwa umeona alikuwa muda wote yupo pale Konde Village anapiga zake gym. Kama unafahamu kwamba sasa hivi Harmonize ameweka gym nyumbani kwake, alimjengea Kajala pia, kulikuwa kuna picha za Kajala, lakini sasa hivi imekuwa ni situation mbaya kidogo. Kwa hiyo bidada sasa hivi ameondoka zake na amekimbia, yuko South Africa. Na ukiangalia kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwa zinasemwa hapa, ni kama angekuwa ameacha vitu Harmonize ndani, basi angesepa navyo, kwa sababu taarifa yenyewe ya kutaka kuondoka hakuitoa kabisa hadharani. Unaweza kuona namna ambavyo situation imekuwa. Kwa hiyo kiufupi tunaweza tukasema kwamba penzi kati ya Harmonize na Aunty Molly halipo sasa hivi. Kwa upande mwingine pia nilishangaa baada ya kuona Harmonize anaanza kujihusisha na Sanch. Unajua Sanch sasa hivi naye karudi mjini kawa mcharo tena, au sio? Ukiangalia kwa namna ambavyo situation inaenda sasa hivi ni kama Konde kambwaga yule bidada afu karudi zake kwa Sanch. Ukiangalia hata Sanch alimposti kwenye ukurasa wake wa Instagram namna ambavyo hali ilikuja, watu walianza kujiuliza inakuwaje Konde kaingia kwenye mahusiano na mrembo mwingine wakati ana mahusiano na yule South Africa Kijeba. Wote ni wafupi, wote wamekomaa kweli kweli. Kapo ilikuwa inaenda kupendeza kwa sababu wote walikuwa ni watu wa gym. Ukiangalia sasa hivi Harmonize karudi tena kwenye mizigo, kaachana tena na yule mrembo ambaye watu walikuwa wanaanza kumzungumzia, na kaposti muda mfupi tu nimeona comment za watu wakianza kumshushia hapa, kwa nini umeondoka kwa Harmonize? Kama huyu alimwandikia tuki unfollow tutakuwa kuna dhambi wakuu. Huyu akaja kumjibu hakuna dhambi mkuu. Huyu mwingine akaja kuandika umekomaa kama ukoko wa makande. Unajua na nzengo wa bongo alivyo ukishawazingua. Huyu akaandika huyu akaandika shemeji amepoa. Mwingine akaandika chombo anko mjomba wake hamo na kupenda. Wengine bado labda hawana taarifa ni kitu gani ambacho kimetokea kati ya Harmonize na huyu bidada. So ni taarifa ambayo imewashangaza wananzengo wengi, ni kitu gani ambacho kinaendelea, kitu gani ambacho kimetokea mpaka sasa tunashindwa kuelewa. Aunty Molly na Harmonize sio tena kama ambavyo walikuwa mara ya kwanza. Bidada karudi zake South Africa, bidada kaondoka zake. Ni taarifa ambayo ni ngumu kuipokea kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Harmonize hapa amefika kutokana na urembo wa huyu bidada na namna ambavyo alivyo, lakini labda ni kweli kinachozungumza sasa hivi atakuwa ametoka ameenda zake kwa Sanchoka. Tutasubiria kwa sababu ni mitandao na mambo ni kwa ushahidi sasa hivi, tutajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hii ni updates ambayo nimeona nikujuze hapo ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Aunty Molly na Harmonize. Weka comment yako hapo uniambie unalichukuliaje hili swala la mshikaji wetu Konde Boy na hali yake ya mahusiano.